Sikiliza.
Maji hayapo hapa.
Sasa wote tumeshinda.
Sam, vipi?
Naam. Safi brother, niambie.
Mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Umeridhishwa na
Leo kila Mtanzania meno 30 nje yako mbili. Tuna furaha ya kuweza kupata ushindi huu wa goli moja. MUDATHIR Yahya Abbas anakwenda kumlaza kila Mtanzania na furaha iliyoje kwa siku ya leo. Twende mwanangu.
Bana brother.
Naam.
Unakubaliana na Sam Simba?
Namkubaliana, nampa asilimia 90 zote, yani asilimia zote. Cha kwanza tunapenda kumshukuru Mama Samia kwa alivyojitolea leo. Mashabiki tumejaa uwanjani wa Tanzania. Tunaomba jamani tuwe tunajitokeza kwa wingi. Sio lazima vitokee vitu vya bure ndio tunakuja. Cha pili tunaweza kuipongeza timu ya taifa. Imecheza vizuri sana, tofauti na vile watu tulivyokalilishwa kwamba timu ya taifa ukienda ni timu sio. Lakini leo imetuhakikishia nini kinachotakiwa? Kinachotakiwa tujitume, tuwaamini wachezaji, umeelewa? Vitu kama hivyo.
Bana, wanasema kwamba Stars ni mbovu. Safari hii imekuwa nzima.
Nimeconcentrate kule.
Sio kweli.
Tunafuzu Stars kwa wanasema Stars imekuwa nzima kwa kocha mzao.
Of course, kwa sababu ukimwangalia Hemed Morocco ndo huyu huyu ambaye ametupeleka AFCON 20 ngapi? 22. Tulikwenda Morocco 23, tumeenda Ivory Coast, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kabisa kikubwa ni kumwamini Morocco na kila anachokifanya. Tusiwe na mihemko ya kujifanya sisi kila mtu ni kocha anayejua taaluma. Hapana, twende tukamwamini Morocco, ni kocha mzuri na nina uhakika tukijenga matumaini makubwa kwake, mimi naamini tutafika mbali.
Bwana Sam, unaamini kwamba hizi timu zina mchango wa Simba na Yanga?
Hii ni timu ya taifa. Ukiongelea vilabu vikubwa basi unashaichafua logo ya timu ya taifa. Timu ya taifa ina mchanganyo wa kila mchezaji kwenye vilabu vyote vya Premier, si ndivyo? Kwa yule mwenye performance nzuri na nje ya nchi. Kwa hiyo ukishasema tena mchango mkubwa upo kwenye Simba na Yanga, ni kweli. Ukimwangalia MUDATHIR Yahya, ukimwangalia Shomari Kapombe, Mohamed Hussein pale nyuma, masenta baki wote wawili ambao tunawategemea ni Ibrahim BACCA pamoja na Dickson Job, wote hao ni wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ukiangalia impact kubwa inatoka kwenye vilabu vikubwa viwili. Sababu gani? Wana mashindano makubwa na wana wachezaji ambao wanaonyesha kiwango kikubwa zaidi ya. Kwa hiyo mimi naamini Simba na Yanga wana impact kubwa sana kwenye timu ya taifa.
Unaamini hilo? Yanga wana impact kubwa kwenye national team.
Leo tunaomba tusizungumzie, tulizungumzia timu ya taifa. Umeelewa? Naomba tuzungumzie timu ya taifa. Swala la Simba na Yanga tuliache pembeni. Umeelewa? Hilo lina pati zake. Leo ni pati ya timu ya taifa. Naomba tulizungumzie timu ya taifa. Wachezaji kutoka kwenye klabu tofauti tofauti, jambo zuri. Na hamnaga timu ambayo inaundwa timu ya taifa bila wachezaji kutoka kwenye klabu tofauti tofauti. Kikubwa, yani ninachokiongelea leo kikubwa, Mwenyezi Mungu atujalie tufanye vizuri mashindano yote yanayokuja, kwa sababu saizi tumeshapiga hatua hii mbili. Mara kwanza tulianza moja, saizi tuko hatua ya pili. Na tusipende kubeza wachezaji na tusiwatukane wale tufanye nini. Kinachotakiwa tuwe tunawapongeza, tunawasupport. Umeelewa? Kwa hiyo swala la kutoka wachezaji timu tofauti tofauti ndio inavyotakiwa, wanavyojituma kwenye klabu zao na timu ya taifa ndio wanavyoitwa. Umeona? Kwa hiyo leo tuongelee timu ya taifa, nini imefanya kwa wakati gani na muda gani.
Unaamini kwamba Young Africans ikiwa vizuri national team inakuwa iko vizuri?
Of course. So Dar es Salaam Young Africans vilabu vyote, na sasa hivi ukizingatia kwamba ligi yetu NBC ni ligi bora katika bara la Afrika, inashika namba 6. Kwa nini? Kwa ubora wa vilabu vyetu viwili ambavyo vinatuwakilisha vizuri katika mashindano ya CAF. Kwa maana gani? Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africans wameingia makundi. Kwa hiyo ni jambo kwanza wanalinda ile heshima ya kuingiza vilabu vinne katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo huu mwendelezo sio swala la kubahatisha. Dar es Salaam Young Africans mwaka jana wameingia makundi klabu bingwa, Simba wameingia mfululizo makundi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wanafanya vizuri na kuweza kubakisha heshima ya taifa kwenye namba 4 kuingiza vilabu bora katika Afrika, kwamba tunaingiza vilabu vinne, viwili klabu bingwa, viwili shirikisho. Kwa hiyo hiyo ni heshima ambayo ipo Tanzania kwa sababu ya ubora wa Simba na Yanga. What uje wewe useme kwamba vilabu hivi bado ya, kitu kimoja tu ambacho mimi navipuuza vilabu hivi ni kuto kumiliki viwanja. Hapo tu.
Mambo mengine yote unakubaliana
Hapo tu. Ukiangalia Simba na Yanga sasa hivi wanaenda kwenye karne, si ndivyo? KMC imeanzishwa mwaka gani? Yapo ipo kwenye taasisi ya halmashauri, lakini sio hawana uchumi wa kuwazidi Simba na Yanga. Lakini kwa nini? Mimi naamini kuna kitu wanaenda kujifunza, tutaenda kufanya vizuri. Kila timu itakaa vizuri na kuweza kufanya mambo mazuri. Asante sana brother.
Lazima uende kumheshimu mpinzani, utengeneze low block, uangalie jinsi gani anavyokuja na uweze kumfanyaje, kumwataki kwa mashambulio ya kushtukiza. Hauwezi ukapishana nao wakati tayari unamtaji. Ndio alichokifanya Hemed Morocco kwenye mechi ya Ethiopia. Ameshinda goli mbili. Akaangalia huu ni muda wa kwenda kulinda ushindi wangu, si ndivyo? Kwa hiyo ndio maana narudi pale pale, tuwaachie taaluma. Wamesomea ile kazi ya ukocha na wameaminika na TFF kwa sababu wale ndio wamiliki wa timu ya taifa. Kwa yote kwa yote, mimi naamini Watanzania tuwe mashabiki wa kushangilia, sio wa kwenda kufundisha walimu ambao ile ni taaluma yao.
Mara tatu hizi tulizoshiriki AFCON tulikuwa kama washiriki, si washindani. Tunaishia hatua ya makundi. Pengine ndoto za Watanzania wengi ni kufika robo finali. Kipi kifanyike sana?
Of course mimi siwezi kuwalaumu kwamba eti twende tuingie nusu finali tucheze nafasi ya tatu, hapana. Hii consistency ambayo tunayo zaidi ya miaka mitatu mfululizo tunacheza finali. Mimi naamini ni jambo zuri ukizingatia 2027 tunakuja hapa kuhost sisi kama wenyeji. Kwa hiyo inatutengenezea confidence nzuri ya kuja kufanya vizuri kwenye swala la kuqualify. Kwa hii mimi naamini kabisa hatuhitaji haraka ya mafanikio, tunahitaji kutengeneza uzoefu zaidi. Tumeenda Ivory Coast na safari hii Mwenyezi Mungu 25 tunakwenda Morocco. Kwa hiyo 27 tuna host sisi wenyewe. Kwa kuna kitu ambacho tunaingiza taratibu taratibu. Hauwezi hata hiyo Roma haijajengwa kwa siku moja, ilijengwa kwa muda. Kwa hiyo mimi naamini Tanzania tutengeneze subira, tuwe na uvumilivu, tuendelee kuwaamini viongozi wetu ambao wameaminiwa katika mamlaka ya soka.
Kuna namna tunaweza tukafanya. Shukrani sana.
Hamna neno.
Mtazamaji, baada ya mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Guinea, Taifa Stars ikiondoka na ushindi. Bwana brother, mambo vipi?
Mambo fresh bro.
Wema?
Poa poa.
Sio karibu.
Yeah.
Niambie mechi umeionaje?
Mechi ilikuwa nzuri kwa upande wetu Tanzania. Tumejitahidi, tunaishukuru timu yetu, uongozi umeenda vizuri, ndio maana timu yetu imepata ushindi leo hii.
Okay.
Yeah.
Maeneo gani ambayo tulikuwa bora zaidi?
Maeneo yote nyuma kwenye viungo mpaka golikipa wetu Aishi Manula naye kajitahidi. Ni hayo hayo.
Hebu unaweza kusema pongezi ziende kwa Wallace Karia. Sogea hivi,
Ya pongezi ziende, lakini sana sana zimfikie Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bwana, shukrani sana. Brother, mambo vipi? Shwari.
Shwari.
Mambo anasemaje?
Mambo kama kawaida.
Fly.
Kama kawaida.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela mitano tena kwa mama.
Au sio?
Mitano tena.
Nenda AFCON kwa mara ya ngapi? Mara ya tatu.
Ni mara ya tatu, lakini kikubwa zaidi tunashukuru tumeleta makocha wengi, lakini leo kocha mzawa anatufikisha sehemu ambayo ni pazuri sana.
Kocha mzawa.
Kocha mzawa, unaona.
Maeneo gani unafikiri tulikuwa bora?
Maeneo bora ambaye yote maeneo ni bora tu. Kuanzia nyuma mpaka mbele, ulinzi, kila kitu.
Kwa hiyo tulichelewa kumuita Simon Msuva. Tulichelewesha wenyewe.
Hapana, hiyo unasema ni kwanza ni kumshukuru Mungu tu la kwanza. Unaona, inawezekana yeye kuna wengine akaja bora zaidi ya kwake, kwa ni hivyo.
Bwana, shukrani sana.
Poa.